Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa miongoni mwa waombolezaji waliolazimika kukimbilia usalama wao baada ya ghasia kuzuka kwenye hafla ya mazishi aliyohudhuria katika eneo la Limuru katika kaunti ya Kiambu. Mwanahabari wetu Leonard Omalo alikuwepo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vurugu na purukushani zilianza baada ya watu wasiojulikana kuvamia hafla hiyo ya mazishi na kuwafurusha waombolezaji, hasa viongozi waliokuwa kwenye hema la waheshimiwa, huku kila mmoja akikimbilia usalama wake. Magari, viti na mahema yaliharibiwa huku baadhi ya waombolezaji wakijeruhiwa kwenye uvamizi huo uliosababisha mazishi ya marehemu Elias Mwangi anayeripotiwa kuwa mwandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutibuka, huku viongozi na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakishutumu vikali kisa hicho na kuilaumu serikali na mbunge wa eneo hilo John Kiragu kwa kufadhili uvamizi huo, madai ambayo mbunge huyo aliyapinga vikali.
Ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari.
Kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa, kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida.
Aidha wawe wakubwa, aidha wako kwa serikali ama hawako kwa serikali, waweze kuchukuliwa hatua ya dharura, sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine.
Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri.
Mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa, kwani hii sikuwa nimejipanga? Kama ni watu wa kupanga, si basi unajipanga na vile wewe utatoroka ama nini?
Baadhi ya waliozungumza baada ya kisa hicho walidai kuwa hiyo ilikuwa ni njama ya serikali iliyolenga maisha ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, hasa baada ya hema alilokalia kulengwa na wavamizi hao. Sasa wametaka vitengo husika vya serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kisa hicho, huku naibu rais wa zamani akiwa bado hajazungumza baada ya tukio hilo la Alhamisi hii.
What we have seen today is an attempted assassination of the former deputy president of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.